Hello, hello. Wase, mnajua ni nini? Hii mnajua ni nini? Hii ni kitu yenye unatupanga kila siku. Hii ni kitu yenye Mungu amejalia masikini, fukara, hakuna mtu ananga hii kitu kwake kwa nyumba, kwa boma, yani kwa nyumba, kwa boma yake. Hii kitu masikini, tajiri, fukara anakuanga ameipanda. Guys, wacheni niwaambie. Na mimi nanunuanga vitu naziacha mpaka inakaribia kuharibika. Sisi watu weusi tulikuwa tunajua madawa kitambo kutokana na mababu zetu, lakini tukakuja tukapenda maisha ya uzungu sana, eh? Na tukasahau na kuzingatia vitu za kiasili zenye tulikuwa tunakula, zenye mababu zetu walikuwa wanatufunza, na ndio unaona sasa magonjwa yamekuwa mengi sana. Magonjwa yanazidi kukumba Waafrika, wanazidi kuangamia na magonjwa. Hii ni ile mgomba ya ndizi. Unaona ukitoanisha ndizi kabisa, utoanishe ndizi kabisa, kale kamwisho kabisa, eh? Uifunguanishe ndizi, ufunguanishe ndizi, ufunguanishe ndizi mpaka ile ya mwisho kabisa, ndio hii. Hii ni hiyo mgomba ya ndizi yenye wewe unapatianga ng'ombe inakula. Roho ya ndizi yenye unapatianga ng'ombe, juzi hapa niliwafunza na tukapika na tukakula na nikawaambia faida zake. Sasa hii iko na faida nyingi sana. Mnaona mtu ukigonjeka unapelekangwa, mtu ukigonjeka unapelekangwa India, ukigonjeka figo, si unaipelekangwa India, huko ndio unaendanga kutibiwa. Ndugu zangu, Waafrika wenzangu, sikizeni. Saa hizi hao Wahindi ndio wenye wamefanya utafiti mpaka wakajua hii mgomba ya ndizi ni dawa nzuri sana ya kidney, ya kuosha figo zako, na ni dawa nzuri sana ya kuosha mawe, kidney stone hii. Na hao wenyewe ndio wamevumbua. Na guys, wacheni niwaambie, mimi nimekaa na Wahindi, hata huyu muhindi mwetu dereva tunakuanga naye, hii kitu anaitumianga sana, lakini mimi naonanga ni kama anafanya ujinga. Lakini saa hizi imefanyiwa utafiti na mashirika wa afya na wakajua hii ina uwezo ya kuweza kuweka kidini zako, kukuosha damu na kukutoa zile mawe zinakuanga kwa kidney. Unajua mtu kwanza uanga hizo unagonjeka hizo kidney stone, then usipotibu hizo kidney stone baadaye ndio unapata ugonjwa wa figo. Na wacheni niwaambie, kwa mwili wa binadamu kama kuna kitu cha maana kwa mwili wa binadamu ni figo. Figo zikigoma, hakuna kitu ingine kwa mwili ya binadamu inaweza ikafanya kazi. Na ukitaka kujua Mwenyezi Mungu ametupatia neema nyingi sana, hebu uliza mtu mwenye anaendaga kila wiki kuenda kuoshwa figo, huyo ndio atakuambia figo, neema za Mwenyezi Mungu ikiwemo figo. Kwa mwili ya binadamu figo ni kitu ya maana sana. Na zikata hivi, then tuna blend. Hizi hatutapika, tuna blend hiyo juisi yake ndio tutakunywa, na iko na fiber. Yaani hii ukikunywa tu hivyo, fiber direct kwa mwili yako, pamoja na kukuosha hii pipe ya mkojo, ya makojo. Si mnajua hizi pipe zinakuanga zimeshikana mpaka na hizo kidneys, pipe za makojo nini, na ndio unaonanga mtu akiwa na infection uanga inafanya figo zinagonjeka. Na mkuwe mnaangalia afya yenu ya infection, msikuwe mnakaa na ma infection kwa mwili alafu baadaye zi affect figo. Mnaelewa? So hii tutaiblend na ikuwe juice nzuri sana. Na niliwaambia na ninawarudia kuambia, Ngano mnatupanga zile uzuri, ile kitu itakufaidisha kwa mwili yako unatupa, unapatia ng'ombe, unapatia kuku. Alafu wewe unakula ile nyeupe. Haina faida kubwa kwa mwili yako. In fact ukikula sana baadaye itakuletea madhara. Ndizi unachukua unatupa roho ya ndizi ati ndio ndizi ikue kubwa inone. Kumbe ni dawa unatupa unapatia ng'ombe, na ndio unaona wanyama ng'ombe hawagonjekangi kwa sababu zile vitu nzuri mnapatia ng'ombe. Sasa hii tutaitengeneza ikuwe juice, na iko na magnesium, iko na protein, iko na zile zote niliwaambia ziko kwa ile maua ya ndizi, ziko pia hapa. Na hii ni nzuri kwa sababu inaenda kukuosha damu, figo na kutoa mawe kwa kidneys zako, na pia kuacha moyo wako ukiwa heart yako ikiwa safi. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja, tuelimishane hizi vitu. Kama uko unajua ujue ni kitu unaweza ukatumia pale nyumbani. Guys, sasa tunataka kushiaga banana tree yetu. Sijui inaitwa banana tree ama banana skin, sijui inaitangwa nini. Tunataka kuzishiaga, na usisahau hii inaacha sukari yako ikiwa sukari yako kama iko balance vizuri, ita balance, itaweka sukari yako ikuwe level nzuri. Hii maji ni safi na ndio bado nitatumia kublend nayo, na inakuanga na zile blackish zenye zinakuanga kwa mandizi mbichi. Hiyo isikupatie shida. Watu huosha na chumvi, but me I think kama unataka ioshe damu yako unaitumia kwa kuosha figo, usiweke vitu nyingi, iweke tu ikiwa hivyo peke yake, juu unajua figo hazipendanangi sana na chumvi, so iweke hivyo. Sijui si mnaona? Wacha tushiage. Bismillah. Ebu ona maajabu ya Mwenyezi Mungu. The more nashiaga, the more inakuwa nyeusi. Ni kwa sababu ya ile blackish ya mandizi, na ni nzuri. Sasa hiyo ndio dawa. Sawa? Hiyo isikupatie tatizo yoyote. Kama uko na asali pure, pure asali tu ndio unaweza eka. Ama ukitaka kuchanganya na kitu yoyote unaweza changanya, but kama ni ya kutibu figo, wacha ikue hivyo venye unaiona. Asubuhi kunywa ukiwa empty stomach, my friend. Sukari yako, figo zako, iron, fiber ya hali ya juu sana, na pamoja na zile vitamins zingine niliwaambia kama calcium, magnesium, zote ziko hapa na vitamins zingine nyingi nyingi ambazo zitaimarisha afya yako. So badala ya kutupa kitu kama hii, sijui unapatia ng'ombe, si ukunywe. Sio ni hapa glass Waiguru. Na hii jiko inakuanga yetu. Hii kwangi jiko ya Waiguru, ndio mnaona hata sufuria zenye napikanga nazo huku zimechapa. Guys, na bado ninakula pojo zangu. Nimewatolea au ka video ka pojo, mnaona? Nakula pojo zangu ama ndengu. Guys, mimi napendanga kukula healthy. Na kukula healthy sio ati kukula chicken inaitangwa sijui chicken kuku. Si kukula healthy si kukula hizo vitu yenye tunafikiria. Kukula healthy ni kukula ile chakula yenye itaacha mwili yako ikiwa nzuri. Sasa nimewaambia the more hii mandizi unaweza ukachunga, but sasa hii kuchunga ni ya nini? Si ukunywe tu hivyo. Hii ni nzuri sana asubuhi. Unaona sasa asubuhi ukigonga kikombe yako kama hii, kama ni mzee yuko pale, bismillah. Kuna mzee yuko hapo, shughuli zake za kazini, kunywa glasi yako.
Na hizo vitu hata uzisikii. Nile zitakutake time. Nile tu zitakutake time kukunywa. But ni kitu tu unaweza ni kitu unaweza kukunywa. Venye nimewambia hii jikoni na kuanga yetu. So vitu nyingi za huku zinakuanga zinakaa venye zinataka. Yaani ni zile vitu zenye zime nini? Zile vitu zimekaa huko sana, alafu zinaletangwa kwa hii jiko yetu, so msijali. So tunaichunga ndio ikuwe smooth. Ukikunywa na hizo vitu I think zitakaa sana, yani kwa zita take time, na ni kitu unataka kukunywa one touch. So utaichunga. Utaichunga. Hata Wahindi waliniambia kuna venye wanachonganga hiyo nini, kuna venye wanakatanga hiyo mandizi, wanaenda sasa kuchota hii maji yenyewe kwa hiyo steam, hiyo nini ya mandizi. So maji iko hivyo, si unaona? Hii ukikunywa asubuhi ni nzuri, itaweka level ya hizi vitu zinafaa kweli zitolewe. Guys, mimi sitawadanganya ati niwaambie kitu nishatumia, but huyu mse, huyu muhindi dereva wetu, yeye ukuja na anatengeneza, yeye ukuja, yeye ununua na anatengeneza. Ndio this time nikamuuliza, ai, akaniambia kwani kwenyu hamjui? Nikamwambia hii nayo hapana. Hii nayo hapa hapana. Kwa hivyo unasikianga kuishi muishi kwingi uona mengi. So mimi hii nimefundishwa na huyo dereva wetu muhindi, na anakuanga mhealthy. Agonjekangi na ni munono. Ako na tumbo kubwa, na unajua hiyo kunona ndio watu wanakatazwa, but anakuanga na nini, ananga shida yote ya mwili cause wanakula na wanakunywa zile vitu au wenyewe wanajua kujitibu. So guys, haina haja tukigonjeka tunaenda kwa Wahindi na wao watumii hizo dawa zenye wanatutibia. Wao wanakula vitu zao za kienyeji ndio wagonjekangi, lakini si tukigonjeka tunaenda huko kwao kutibiwa huko. So haina haja hata sisi tukule venye wao wanakula ndio tukue healthy, sawa? So wacheni ni kunywe mkiona. Hiyo ndio babu yangu aliniambia, yani time yangu ya kung'arisha hii jikoni haijafika, so inakuanga time ya kupika, so kila kitu inakaanga venye inataka. So tuanze na jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Bismillah. Ni tamu. Ni tamu, si kali. Ni tamu. Nawaambia ni tamu. Bro ameniambia ameenda kukula, anarudi saa hii agonge kikombe yake. Guys, mimi kitu inaweza niosha figo na ibalance sukari yangu, inirembeshe, nikuwe na iron. Mimi nilikuwa na shida ya iron sana, sana sana sana. Na hii kitu nimeiongea iron. Na hizi vitamin ndio nilikuja nikaambiwa na daktari, kukosa iron kwa mwili ni kitu mbaya sana. Hii kukosa iron inaweza ikakuletea ugonjwa wa moyo, inaweza haribu figo zako, inaweza kukuletea tatizo nyingi sana. Imagine kukosa vitamins za mwili, vitamini D. Ndio unaonanga mpaka mtoto tukimtoa nje akizaliwa after siku 3 anaenda kuoteshwa jua apate vitamini D, na ni katoto kenye kametoka kwa tumbo. Je, wewe mtu mzima? So mzingatie kukula healthy na vitu za bei rahisi. Kama hii ako ka steam tu kadogo hivyo nimenunua 5 riyal. Na imetoka glass, tuseme ni kama glass 3 ama 4. Sizo glasi 4, hata uongeze maji nyingi basi, si ukikunywa itakupatia nini? Alafu hapo kuna mzee wako ako hapo, babako, nyanyako ni mgonjwa, waambiange watumiange hizi vitu juu hao ndo wako nyumbani na hao ndo wako na hizi vitu. Hata kama una blender kama hii, chukua kinu. Si mnajua kinu ile ya kubonda bonda, mbonde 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 mpaka itoe hiyo maji yake, usqueeze hivi na ukunywe. Ni nzuri.
Ama uchemshe. Na pia hii inaweza karangwa, but hii itengeneze tu hivyo ukunywe kama dawa. Wase fiber na venye mimi nakuanga na shida na iron, but alhamdulillah saa hizi niko na vitamin karibu zote, hata si karibu zote, zote. Nilienda check up mi mpaka nilikuwa nimeandikiwa na daktari niendange after miezi 3 kuangaliwa sukari yangu, kuangaliwa vitamins zangu, my friend, eh? Na kila wakati nikienda after miezi 3 anyambia uko sawa, sukari iko balance, iko normal, hakuna kitu. Yani mpaka daktari anyambia, hebu niibie siri unafanya nini? Namwambia ni Babu Elijah. So guys, tuendelee kupata hizi benefit. Karibuni tukule lunch, na pia msisahau kusubscribe. Yani wewe ukiwatch hii video ukiona kuna kitu imekusaidia, weka dole, eh? Dole, eka dole na uilike. Na pia uko kwa TikTok, siku hizi wamama wako na simu. Imagine enda kwa mama yako umwambie ni follow, nikitoka video kama haka na kwa pale nyumbani anajua, inamfikia kabla umwambie anakuwa ameipata. So guys, wacha tukule lunch, tuendelee na kibarua. Mbarikiwe na mpone. Na msisahau kusubscribe.